Tuko hapa eneo la Rusororo, ni nje kidogo ya mji mkuu wa Kigali, ambapo shamra shamra tayari na shangwe na maandalizi makubwa kabisa yameanza kufanyika hapa. Hapa ni makao makuu ya chama tawala cha RPF Inkotanyi, ambapo ni kama tayari wanajua wamepata ushindi, kwa sababu ukiona jumba hili, hili ndilo jengo kubwa kabisa, jengo la RPF, chama cha RPF limejengwa kwa haraka kabisa. Ni eneo kubwa, na unapokuwa hapa unaweza kuona mji wa Kigali karibu wote, manake ni eneo ambalo liko juu. Kumbuka kwamba Rwanda ni nchi ambayo imejengewa kwenye milima, na ndio sababu inaitwa a country of a thousand hills, manake pays de mille collines, manake nchi ya milima 1000. Na kwa hivyo tayari hapa shamra shamra na shangwe zimeanza, waalikwa tayari wameanza kufika, wanatembea polepole, ni kama chama tawala kinahakikisha kwamba kitapata ushindi. Lakini hapa ni jioni, manake matokeo yenyewe tutayapata kati ya saa 4 na saa 5 za usiku ya leo, ambapo 70% itakuwa tayari imejulikana, na hapo mshindi labda atakuwa ameishajulikana. Kuhesabu kura kunaendelea sasa hivi katika maeneo tofauti. Vituo tayari wamemaliza na walituma kwenye wilaya. Wilaya zilipomaliza nazo zimetuma kwenye tume ya uchaguzi ambako sasa wanaendelea kufanya hali hiyo. Lakini mapema leo maelfu, mamilioni ya Wanyarwanda wamejitokeza kuja kupiga kura. Takwimu ambazo zilikuwepo zilikuwa ni milioni 6,700,000 za wapiga kura, na huenda labda idadi hiyo imefikiwa ama labda kukosa kidogo, lakini watu wengi kabisa wamejitokeza na kuja katika maeneo ya kupiga kura. Hapa nafikiri labda kidogo niungane na mmoja katika watu ambao walipiga kura labda, lakini naona tayari amevaa hata nguo za chama tawala cha RPF. Haja, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Karibu kabisa kwenye Azam TV. Tuzungumzie uchaguzi. Naona tayari umevalia sare, nguo za chama. Ni kama una uhakika kwamba mmeshinda licha ya kuwa hawajamaliza kufanya hesabu.
No, niko salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nasikia kama tumeshinda juu nilionea kwa ile siku alikuwa na
Wakati wa kampeni yani.
Wakati wa kampeni ndo tuliona kabisa kama tuko na ikizeri.
Lakini kwa mtu wa nje, kwa mtu ambaye yuko nje, kawaida mtu angengojea matangazo akiwa, yani tume ya uchaguzi ikatangaza kwamba ushindi umekuja. Hili ni kama itakuwa inatimiza kauli ambayo ilikuwa inasemwa na watu kwamba chama tawala kilikuwa kinajua tayari kimeshinda, kwa nini hata kiingie kwenye uchaguzi?
Naam, lakini wakati wa kampeni watu walikuwa wanaona kama tutashinda. Juu ushindi ulikuwa unaonekana sana. Juu ya watu wengi, watu wanafurahi, wanamfurahia, wanamtaka, wanataka mzee arudie kwenye kiti. Tumefurahi sana na hivi tunangoja, tunasubiri, lakini tuko na jitihada kama ya kama atashinda mzee wetu.
Na hamu kubwa. Ni kama mna uhakika kwamba atashinda. Naam.
Juu tunampenda sana, alifanya vitu vingi na ndio maana watu wanampenda sana kwa gisi alifanya vitu vingi, wananchi wanampenda juu ya vitu.
Lakini huu ni uchaguzi, huu ni uchaguzi Hajat. Ikiwa kweli kura zikatokezea tukasikia kutoka kwenye tume ya uchaguzi wakasema labda mmoja katika wale wagombea wengine ameshinda, shamra shamra hizi ambazo zimeandaliwa zitakuwa namna gani?
Tutakubali juu nchi yetu ni ya amani na ushindi, tutakubali tu.
Asante sana.
Uchaguzi tutapenda, tutafurahi.
Naam.
Yeah.
Nashukuru sana. Basi huyo ni mmoja, ni mwanachama wa chama tawala cha RPF. Tayari ameanza kushangilia hapa, wamekuja hapa, wanajiandalia. Manake kutangazwa ni kama ni vigumu kuamini kwamba labda kingine kinaweza katokezea, lakini huu ni uchaguzi, na kwa hivyo ikiwa kura zinahesabiwa, ndio sababu zinahesabiwa kuhakikisha kwamba hali hiyo yenyewe inakubalika. Mapema leo hii kama nilivyosema, watu wengi walijitokeza kwenda kwenye vituo vya kupigia kura, wameingia kwenye maeneo hayo. Watu wote ambao nimezungumza nao wamekuwa wakisema kwamba hali ilikuwa shwari, waliweza kupiga kura zao kwa haraka na hivyo kuweza kutoka. Nikumbushe kwamba tuna wagombea watatu ambao walikuwa katika uchaguzi huu. Mgombea wa kwanza ambaye alipiga kura mapema kabisa alikuwa ni Frank Habineza, Dr. Frank Habineza wa chama cha Democratic Green Party of Rwanda. Alipiga kura yake kwenye eneo la Kimironko, ni kitongoji nje kidogo ya mji wa Kigali, na katika eneo hilo saa 2 za asubuhi alifika na kupiga kura yake. Alipomaliza aliongea na waandishi wa habari, alikuja akisindikizwa na mkewe na kwenda kupiga kura. Alipomaliza alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba Kitu ambacho alikiona, alipata changamoto kadhaa wakati wa kura, lakini wakati wa kampeni, lakini anafurahia kwamba aliweza kuendelea na kampeni yake hadi kufikia mwisho na mpaka leo akapiga kura yake, na anasema tayari yuko kwenye maandalizi pia naye ya kusherekea ushindi, kwa sababu ana uhakika kwamba watu walisikia ujumbe wake na kwa hivyo ana imani kwamba ataweza kushinda. Tayari yuko kwenye hoteli mjini Kigali inayojulikana kama Lemigo, na ndiko amekaa na wageni wake wanangojea matokeo ya uchaguzi, na sherehe na shangwe wanaziandalia pale kutokana na matokeo. Mtu wa pili kuchukua na nafasi ya kwenda kupiga kura alikuwa ni rais ambaye yuko madarakani, Rais Paul Kagame. Alifika kwenye eneo la kupigia kura saa 5 hivi asubuhi. Alikuja na mkewe na watoto wake. Watoto ndio waliingia mwanzo wakapiga kura, na baadaye akafuatwa na mkewe, alafu rais mwenyewe Paul Kagame akapiga kura. Alipomaliza kupiga kura, kitu ambacho sio cha kawaida, alitoka na kutosema chochote, labda kwa sababu tuko kwenye makao makuu ya chama tawala. Bila wasiwasi Rais Kagame atakuja hapa kutokana na usalama mkali ambao ulikuwa hapa, na labda tamko lake litatoka hapa kusikia nini alichotaka kukiambia taifa wakati huu, labda baada ya kutangaza ushindi kwa upande wake, kwa sababu wakitangaza 70% ambayo inakuwa tayari imetoka, hivyo itakuwa tayari imejaa. Mtu wa tatu ambaye alienda kupiga kura ni mgombea huru Philippe Mpayimana ambaye anatoka mtoto wa Uswahilini pale Nyamirambo, Biryogo ni eneo ambao anakaa, na alienda kupigia kura yake karibu saa 5:30 hivi kwenye shule ya Kigali. Alienda kapiga kura, naye alipomaliza akaelezea kwamba alipata changamoto ya kutokuwa na fedha za kutosha ili kuweza kufanya kampeni, lakini hata hivyo ameweza kufanya kampeni hadi kufikia mwisho. Atakubali kitakachotoka katika matokeo, lakini pia anasema ana imani kwamba atashinda kwa sababu watu wamesikiza ujumbe wake. Hii ni hali ambayo ilikuwepo kwa leo, na mapema hapo pia niliweza kupata mmoja katika waangalizi wa uchaguzi huu, Bwana Suleiman Mbarushimana, nikaongea naye kumuuliza nini ambacho aliweza kukiona kufikia wakati huu.
Ya kwanza niona watu wamefika mapema kabisa kabla hata wakati ambao ulikuwa umetangazwa kwamba wataanza saa 1. Sasa watu wakafika kabla saa 12. Kitu kingine nimeona ni kuwa kulikuwa muziki kidogo ambao ulikuwa unachangamsha watu wasikuwe ni wamekaa kimya. Unaona ni hali nafasi ambapo palikuwa na uzima kabisa hiyo asubuhi asubuhi. Alafu kitu kingine cha pili nimewahi kuonana na kiongozi wa ile site ya Kivugiza, ikapata bahati ya kunionyesha zile sanduku zote zitatumika katika uchaguzi na zilikuwa ziko wazi wazi, isipokuwa pembeni palikuwa hivi vitumikisho ambavyo watatumikisha kwenye hiyo uchaguzi. Na baada ya hapo, baada ya kuanzisha wakafungua, tukaona ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna kitu, ikaingizwa sasa kwenye vyumba. Ya kwanza niona watu wamefika mapema kabisa.
Naam, huyo ni Suleiman Mbarushimana, mmoja katika waangalilizi, na anatoka kwenye shirika ambayo inajulikana kama Rwanda Religious Leaders Forum. Kwa mara ya kwanza viongozi wa madini wamejiweka pamoja na kuunda shirika ambalo limekuja kuwa ama kufanya kama waangalilizi katika uchaguzi huu. Wanasema kwamba wametambua kwamba dini inakuwa na kazi ngumu kabisa, inakuwa na umuhimu mkubwa katika hasa kushawishi watu, na kwa hivyo wameona itakuwa ni vizuri kama watu wa dini kuingia kwenda kuangalia nini hasa kinachofanyika na kuhakikisha kwamba uchaguzi wenyewe unafanyika kwa njia ya salama. Basi Charles, hali ndivyo ilivyo kwa sasa Kigali. Shamra shamra zinaendelea kwenye makao ya chama tawala. Kila mtu anangojea tu kutangazwa kwa saa 5. Tayari wataanza kutangaza kuanzia saa 3, saa 4 kuanza kusikia matokeo ya uchaguzi. Watatangaza mara moja, na wamesema kwamba hakuna mtu anayekubaliwa kutangaza matokeo hayo isipokuwa tume ya uchaguzi, na tutajua baada ya wiki moja, maana kujua hasa matokeo halisi baada ya kuwa kura zote zimehesabiwa. Lakini nia ni leo kuhakikisha kwamba 70% ya kura ambazo zimepigwa leo zinahesabiwa, na hivyo labda kujua rais atakayefuata kutawala Rwanda kwa miaka 7 itakayofuata.
Kasim, labda tujue tu swali moja muhimu. Hii chama tawala kuandaa sherehe kabla matokeo hayajatoka, maana yake nini? Lakini pia hawa wagombea wengine wawili nao wamejiandaa pia kusherehekea kwa sababu uchaguzi ni uchaguzi.
Naam, nafikiria kwa sababu Uchaguzi huu kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida pia hapa Rwanda, kila mtu, manake watu wengi takriban theluthi mbili za watu ambao nilikuwa nazungumza nao walikuwa wanakuambia kwamba hii sio kura, hii ni harusi. Na kwa kuwa ni harusi, maandalizi yaliyofanya umeona katika stories ambazo tumepitisha hapo awali za kuonyesha maeneo ya kupigia kura yakiwa yamepambwa zaidi. Ona mapambo ambayo yako hata hapa, labda yatakupa sura yenyewe ya kuweza kujua nini manake mood ambayo imekuwa katika kampeni hizi na hadi kufikia uchaguzi huu. Manake ni hali ambapo chama tawala, umesikia mwanachama ambaye niliongea naye hapa awali anasema wanania kwamba watashinda, lakini hata wakiwa wameshindwa watakubali, kwani asiyekubali kushindwa sio mshindani, na ndio sababu wamejiandaa. Hapa ni party, lakini kama wana uhakika, manake roho ya kusema labda kushindwa ni kama 2% ukilinganisha na 98% ya ushindi.